Na swala linaloendelea huko nchini Kenya. Tuendelee na taarifa nyingine ambapo kituo cha uwekezaji nchini TIC kimekanusha taarifa zilizoandikwa na gazeti la nchini Uingereza kuwa mwekezaji Aliko Dangote amesema sera za Rais Dr. John Magufuli zinawakimbiza wawekezaji wa madini nchini kwa kuhofia kuchukuliwa mali zao. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, ikiwa ni siku moja tu tangu Dangote azungumze katika mkutano uliofanyika mjini London, mkurugenzi mtendaji wa TIC Geoffrey Mwambe amesema kwa ujumla nchi za Afrika ziboreshe mazingira ya uwekezaji katika sekta ya madini na sio Tanzania pekee.
Yule mwandishi wa Financial Times ilikuwa na lengo ambalo silo ambalo Bwana Dangote alieleza, na bahati nzuri hata ilipoelezwa kwamba serikali ya Tanzania imejitengenezea utaratibu wa kutaifisha uwekezaji wa makampuni mbalimbali, ni kichekesho kwa sababu sheria yetu ya uwekezaji inasema wazi kabisa katika maeneo ambayo inasimamia ni kwamba tunalinda uwekezaji wa watu, na ndio sheria kuu ya uwekezaji kwenye nchi yetu. Na ndio maana sasa kutokana kwamba tuna hivyo vipengele tulitakiwa kuwa mwanachama wa MIGA, tunaita Multilateral Investment Guarantee Agency ya kidunia, ambao mnahakikisha mwekezaji hanyang'anywi mali yake, na akitaka mali yake kuchukuliwa na serikali analipwa kwa kutumia bei ya soko.
Aidha, Mwambe amesema Dangote asingeweza kuzungumzia sekta ya madini kwa Tanzania wakati yeye amewekeza katika sekta ya ujenzi kwa kiwanda chake cha saruji mkoani Mtwara na yupo katika mahusiano mazuri na Rais Dr. John Magufuli. Mazungumzo hayo yanakuja baada ya serikali kupitisha mabadiliko ya sheria ya madini inayoitaka serikali kumiliki asilimia 16 ya hisa katika miradi ya madini inayowekezwa hapa nchini.